I believe the Lord is touching you.
Hata wakati huu tunavyoimba, naamini Bwana anagusa watu tayari.
Right now, those of you that have your hand on the part of your body
Wale ambao mmeweka mikono yenu kwenye maeneo ya mwili wenu ambao una ugonjwa,
that is sick, I believe the Lord is touching you.
ninaamini sasa Bwana ameanza kugusa watu.
Lord, I pray right now
Baba, ninaomba sasa
for those that are sick all across this field.
kwa wale ambao ni wagonjwa katika mkutano huu,
Lord, I pray that you would heal them right now in Jesus' name.
Bwana ninaomba ukawaponye sasa katika jina la Yesu.
Lord, I pray cancer go in Jesus' name.
Baba, ninaomba kansa iondoke katika jina la Yesu.
Tumors go in Jesus' name.
Uvimbe utoweke katika jina la Yesu.
Limbs grow in Jesus' name.
Viungo vya miili vyote katika jina la Yesu.
Tendons be healed in Jesus' name.
Figo ziponywe katika jina la Yesu.
Those with mental issues, those with mental problems, rain down on these people.
Wale ni matatizo ya akili, wale ni matatizo ya akili, na ukanyeshe juu ya hawa watu.
Lord, heal these people.
Bwana, waponye hawa watu, waoshe kwa damu yako.
Wash them in your blood. Lord, those with stomach problems,
Bwana, wale ni matatizo ya tumbo, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
be healed in Jesus' name. Those with stomach problems, all across this field, be healed right now in Jesus' name.
Wale ni matatizo ya tumbo, kila eneo la uwanja huu, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Those right now with broken bones,
Wale ambao na mifupa iliyovunjika,
I pray for the bones to be healed right now in Jesus' name.
ninaomba hiyo mifupa ipokee uponyaji sasa katika jina la Yesu.
Those that have been experiencing attacks from the devil,
Wale ambao wamekuwa wakipata mashambulizi kutoka kwa shetani,
devil, you are not welcome here.
shetani hauruhusiwi ndani ya maisha yao,
You are not welcome here anymore.
haukaribishwi ndani yao. Sasa kama Bwana amekugusa,
If the Lord has healed you,
kama Bwana amekuponya, nataka unyooshe mkono wako juu namna hii.
I want you to put your hand up. I see those hands. I see those hands.
Ninaona hiyo mikono, naona hiyo mikono.
If you could, no, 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 wait.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
If you can do something now
Kama sasa unaweza ukafanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, nataka utembee mpaka upande huu na ujipange kwenye mstari.
that you could not do before, make your way over here and get in line. We want to hear what the Lord has done for you.
Tunataka tusikie kitu ambacho Bwana amekufanyia.
So those of you that have been touched from the Lord,
Wale ambao Bwana amekugusa, tunataka tusikie kutoka kwako.
we want to hear from you. Make your way over
Naomba upite hapa na upite kwenye mstari huu.
and get in line. You see this testimony banner.
Utaona kwenye hili bango la ushuhuda.
What is your name?
Jina lako unaitwa nani?
Michael,
Michael, what has the Lord done for you?
Michael, Bwana amekutendea nini?
nilikuwa sisikii kwa mwaka mmoja, sasa hivi nasikia vizuri.
I was not be able to hear for the one all past year, but now I can hear.
So wait, wait, so you cannot hear for one, like a whole year.
Ulikuwa huwezi kusikia kwa mwaka mzima.
Nilikuwa sisikii vizuri kama hapa kwenye kelele nisingeweza kusikia kabisa, lakini sasa nasikia
He said I was not able to hear. If I could be in the middle of a big crowd like this, I could not hear anything.
Wow. Yeah. Now in both ears or just one?
Ni sikio moja au yote mawili?
yote mawili.
Both ears.
Hallelujah. You did not want to leave.
Hallelujah. Nikwambia usiondoke.
And I told you, we serve a God that controls the seven seas.
Na nikwambia tunamtumikia Mungu ambaye anamiliki bahari zote.
We serve a God that holds the world in the palm of his hand.
Tunamtumikia Mungu ambaye anabeba ulimwengu katika mkono wake.
And tonight on the crusade field,
Na katika jioni ya leo mkutanoni hapa, Michael anaweza kusikia.
Michael can hear. Hallelujah.
Hallelujah.
Listen, this is what I want to do.
Nataka ufanye hivi.
Can everybody on the field
Kila mmoja kwenye mkutano huko, nyosheni mikono yenu kumwelekea Michael.
stretch your hands to Michael? And let us pray for Michael.
Tunataka tumuombe Michael.
Brother Michael, your ears have been opened.
Ndugu yetu Michael.
Masikio yako yamefunguliwa.
And here's my prayer for you,
Na haya ndiyo maombi yangu kwako,
is that you will begin to proclaim the gospel
kwamba utaanza sasa kuhubiri injili na wewe,
so that others' ears can be opened,
ili na wengine wenye matatizo ya masikio nao yafunguliwe,
so that people who cannot see,
ili wale watu ambao hawaoni na kule utaji utaondolewa kwao.
the veil will be lifted. And so that is my prayer for you.
Na hilo ndio maombi yangu kwako.
Lord, I ask that you would bless this man.
Baba, ninaomba umbariki huyu ndugu, mwinue na familia yake,
Lift him up and his family. Use this man to proclaim your kingdom.
mtumie huyu mtu kuihubiri habari za ufalme wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
Mungu akubariki.
Say bye, Michael.
Mwambie kwa heri Michael.
Bye, Michael. Thank you, brother.
Asante kaka. I thank God he has healed me tonight.
Wow, what is your name?
Jina lako nani?
Beatrice Anton.
Beatrice Anton.
Petrus.
Beatrice.
Beatrice.
My name is Jacob.
Jina lake naitwa Jacob.
Nice to meet you.
Nimefurahi kukuona.
Tell us what Jesus has done for you.
Tuambie nini Yesu amekufanyia leo.
Yaani nimekuja hapa miguu ina sindano zinachoma.
Said I came here tonight with my legs having pain and I could feel like there's some needles piercing into my legs.
Na kiuno kinaniuma sana, siwezi kuinama, siwezi.
And I had a terrible back pain. I could not bend.
Baada ya maombi hapa nafanya hivi kiuno kina sisikii tena yani maumivu.
But after prayers, I began to twist myself and I could not feel any pain and I can bend right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Mama Patricia, yes? Where were you at on the field?
Ulikuwa uko eneo gani katika uwanja huu?
Nimekaa pale hapo katikati hapo.
So you were over here.
She was in the middle.
And as we were praying, the Lord touched you.
Kwa tulivyoanza kuomba, Bwana akakugusa.
Amenigusa.
Wow. So I have just heard what has happened,
Kwa hiyo nimesikia kilichotokea kwa huyu mama, lakini nataka yeye mwenyewe ndio awashuhudie.
but I want her to tell the people. Mama, what is your name?
Bwana Yesu asifiwe.
Mama, unaitwa nani? Mama, unaitwa nani?
Naitwa Amina, Amina Shabani.
Her name is Amina Shaban.
Amina Shabani. Yeah. And what has Jesus done for you tonight?
Yesu amekufanyia nini jioni ya leo?
Mi naumwa na mwaka huu wa tatu na ganzi ambayo haieleweki miguuni, hata viatu nashindwa. Lakini toka mwanze maombi yenu nikajikuta miguu yangu ikawa kama inawasha. Mpaka sasa hivi niko vizuri, hadi nafanya hivi, ilikuwa imesimama. Huu wa tatu
She has been sick for 3 years now. She could not feel her legs. Her legs went numb for almost 3 years. But tonight after prayers, she felt her legs feeling that sensation back again. And she can do something she couldn't do before.
Wow.
Jesus has healed her.
Hallelujah.
Hallelujah.
Show me, show me, show me, show me, show me, show me, show me.
Hebu nionyeshe kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Woo! Hallelujah.
Hallelujah.
So wait a minute, wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Hebu subiri, subiri kidogo.
So for 3 years,
Kwa hiyo kwa miaka 3
you have been numb in one leg or both.
umekuwa ukisikia ganzi kwenye miguu yote miwili au mmoja?
yote,
Both legs.
And so it was very difficult for you to walk.
Na ilikuwa ni vigumu kutembea.
yani sina raha kabisa,
I was not happy at all.
Now wait, was she in a wheelchair?
Ulikuwa umekaa kwenye kiti au ulikuwa umekuja unatembea?
ya kukaa chini pale
No, she came and she was just sitting.
Ah, okay. So now that numbness is gone.
Kwa hiyo ule ganzi imeondoka.
na sina sasa hivi, hata viatu hivi navaa.
Wow.
Said, I don't feel it anymore. I can even put my flip-flops well.
Hallelujah!
Hallelujah.
Mama, I bless you in the mighty name of Jesus.
Mama, ninakubariki katika jina la Yesu.
Yes. Go in peace. Yes, please, please.
Nenda kwa amani.
Isn't Jesus wonderful?
Yesu si ni wa ajabu wapendwa.
Hallelujah!
Hallelujah.
I want you to go and tell your friends
Nataka wewe ukawaambie marafiki zako kila unachokiona jioni ya leo.
what you are seeing tonight. You see, this is what Jesus does.
Haya ndiyo mambo ambayo Yesu hufanya.
But there are people all across Jangwani
Watu wapo hapa jangwani wanahitaji kuponywa.
that need to be healed. Hallelujah.
Hallelujah.
Wow. Okay. Come on. Come on. Hello, my friend.
Habari rafiki yangu.
Mama, what is his name?
Mama anaitwa nani?
Abednego Gideon.
What is his name?
Anaitwa nani?
Abednego Gideon.
Abednego Gideon.
Ah, so what has Jesus done for him?
Bwana amemfanyia nini?
Hawezi kutembea, ila leo ametembea kidogo mpaka
Could not walk, but tonight he has been able to walk without getting tired as I just supported him on the way to the stage.
Wow, hallelujah.
Hallelujah.
So he has not done this before.
Alikuwa hawezi kufanya hivyo.
Nilikuwa natembea kidogo sana nachoka, ila leo amekwenda kuanzia kule mpaka hapa hajachoka sana.
He used to walk but in a very little distance and get tired, but tonight he has walked a longer distance.
Can I tell you something? Listen to me.
Hebu naomba unisikilize.
Right now, he may still have a little trouble walking.
Sasa hivi anaweza kuwa na changamoto kidogo za kutembea.
But here's what I want to do.
Hili ndio nataka nilifanye.
I believe that he is going to be completely healed.
Ninaamini ataenda kupokea muujiza wake kamili katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So here's what I want to do.
Hili ndio nataka tufanye.
I want every one of us to be the evangelist tonight.
Nataka kila mmoja wetu akawe mwinjilisti jioni ya leo.
So I want you to reach your hand out to him.
Nataka unyooshe mkono wako kumwelekea huyu kijana hapa, na tunaenda kumwombea sasa.
And we are going to pray for him now. Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
Lord, we thank you for this child.
Baba, tunakushukuru kwa kijana huyu.
And Lord, we ask you right now
Na Baba, tunakuomba sasa ukaiponye miguu yake, ukaiponye miguu yake
that you would heal his feet. You would heal his legs. All the way from his toes
kuanzia katika kidole chake gumba mpaka kwenye juu ya miguu yake.
to the top of his legs. Complete healing right now in the name of Jesus.
Ninaomba uponyaji wa ukamilika katika jina la Yesu.
Complete healing right now in the name of Jesus.
Pokea uponyaji kamili katika jina la Yesu.
Be healed in Jesus' name.
Pona katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So now, let us test.
Kwa hiyo tuanze kujaribu tena.
Let us test.
Tuanze kumjaribu tena.
Let us walk.
Hebu tutembee naye.
Come on.
Tutembee naye.
Come on.
Twende.
Come on.
Twende.
Come on.
Twende.
Come on.
Tembea.
Come on. Come on. Come on.
Twende.
Come on. Come on.
Twende.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Let's go back this way. Come on.
Hebu tugeuke tena tuelekee upande wa pili.
Come on. Come on. Come on.
Twende.
Come on. Jesus, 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 Jesus.
Tutembee tena. Twende.
Hallelujah. Come here.
Tusogee mbele.
It's okay.
Twende.
It's okay.
Twende, ni sawa.
It's okay. It's okay.
Ni sawa.
It's okay. Let us turn around. It's okay.
Tugeuke.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know what I believe is going to happen?
Unajua hiki ndicho tunachoamini kinaenda kutokea.
I believe they are going to go home.
Ninaamini wanavyoenda nyumbani,
And Jesus is going to begin healing his legs.
Yesu ataendelea kukamilisha uponyaji kwenye mwili wake.
I believe there are many on this field.
Ninajua kuna wengi kwenye uwanja huu,
Maybe you did not receive your healing.
inawezekana hujapokea uponyaji wako, lakini unaweza ukawa unaelekea nyumbani, utashangaa uponyaji umekupata ukiwa njiani katika jina la Yesu.
But on your way home tonight, you are going to be healed in Jesus' name. And when you come back tomorrow, we want to hear from you.
Na unaweza ukarudi kesho, tutasikia ushuhuda wako.
I love you, buddy. Yes, yes, yes.
Ninakupenda rafiki yangu, umeugusa moyo wangu sana.
You have touched my heart. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. He loves you so much. Wombs to be open.
Tutaombea watu wenye shida ya utasa wafunguliwe,
And my favorite, we are going to pray for every single Christian man
na hii ambayo ni nzuri zaidi, tutaenda kuwaombea kwa wanaume ambao hawajapata wenzi wa maisha yao, ili waweze kutana na wenzi wao wa kike ambao ni Wakristo.
to meet a single Christian woman. And many of you are going to meet your soulmate right here on the field.
Na wengi wenu mtapata miujiza yenu ya wachumba hapa mkutanoni.
Okay?
Sawa?
Hallelujah.
Haleluya!
I love you so much.
Ninawapenda sana.
And I'll see you tomorrow.
Nitawaona kesho.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
We thank you for these people.
Tunakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
We thank you for your grace and your mercy.
Asante kwa neema na rehema zako.
I pray even now that you would begin to prepare hearts for what you have for tomorrow.
Naomba hata sasa ya kwamba utaandaa mioyo kwa kile ambacho